Mihüga safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa diwani bomba si bomba? Bahati mbaya sasa ni kwamba bado sijaanza kumasta lugha yenu, lakini nikisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Assalamu alaikum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kuweza kukutana leo hii. Lakini pili, niwashukuru sana ndugu zangu. Nafahamu mlikuwa muda mrefu mkinisubiri ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Niwaombe radhi sana kwenye hilo kwa sababu nimechelewa, lakini watangulizi wangu wameweza kuzungumza. Tumeanza na vikao vya kamati ya siasa na mimi nikiwa kama kamisa ibidi lazima niweze kuhudhuria kikao hiki, lakini nikasema hata ingekuwa saa ngapi lazima nije kuzungumza na wananchi wenzangu. Niwaombe radhi sana kwenye hilo. Lakini pili, lakini tatu, nichukue fursa hii kuleta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza anawashukuru kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kukiunga Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo chama tawala. Ndugu zangu, pili, tatu, napenda pia kuleta salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo lenu hili la Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Anawasalimia sana, amepita katika maeneo yenu, mmeweza kuzungumza na kwa kweli yale yote ambayo aliyachukua tumeanza kuyafanyia kazi. Kwa ameniletea salamu niwapatie kwamba yuko pamoja na nyie na bado anaendelea kushughulikia changamoto zenu. Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Mihüga, niseme kwanza yafuatayo. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo makubwa na mazuri sana kwenye nchi yetu hii. Nikiri ya kwamba mwanamama ukimpa jukumu anafanya kazi ipasavyo. Ndugu zangu, mwanzo tulikuwa tunapiga kura kwa kina baba, lakini tukasema na sisi kina mama sasa wakati ni wetu. Uongo kweli? Kina mama mpo? Tumeweza hatujaweza? Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kutuletea maendeleo, na mimi nikiri ndugu zangu, changamoto maisha zitaendelea kuwepo. Hata ukiwa nyumbani kwako humalizi changamoto zote kwa wakati. Leo utamaliza hili, kesho litatokea jingine, kesho kutwa litatokea jingine. Ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo serikali yenu leo itatatua hiki, kesho itatokea jingine, inabidi tutatue na kuendelea hivyo. Lakini haimaanishi kwamba haiwathamini wananchi wake. Ndugu zangu, keki ya taifa tunagawana sote. Kile tunachokipata kama taifa, Chalinze wapate, Bagamoyo wapate, Morogoro wapate, Dar es Salaam wapate na kwengineo. Ndivyo ilivyo. Sasa fedha zile zinazopatikana sote lazima tupate kidogo kidogo, na ndicho ambacho tunakifanya. Ndio maana tunaenda hatua kwa hatua. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuwa wavumilivu. Nia ya serikali ni kuhakikisha inatatua kero za wananchi wake. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Wengi mmekuwa mkinipongeza kwa kazi ambayo naifanya ya ardhi, na mimi nikiri, ardhi ni changamoto kubwa sana katika maeneo yetu. Migogoro ya ardhi imekithiri katika wilaya ya Bagamoyo, na ndiyo sababu nimekuja na operation ya migogoro ya ardhi. Nimeanza na Mapinga ambapo ndiyo migogoro mikubwa ya ardhi Tanzania nzima ipo, lakini pia nasogea, nimemaliza Mapinga sasa hivi kwa takriban 70% mpaka 80% tumeweza kutatua migogoro ya ardhi. Na sasa baada ya wiki hii, wiki inayofuata tunaendelea na operesheni yetu katika kata ya Makurunge, lakini pia tutafika mpaka Fukayosi na baadaye tunahamia upande wa pili ambao ni halmashauri ya Chalinze. Yote hiyo ni kuhakikisha tunatatua migogoro ya ardhi. Ndugu zangu, kama hatujatatua migogoro ya ardhi, Hata tuwaletee dhahabu hamuwezi kuona thamani, kwa sababu watu wanaishi maisha ya dhiki, wanaishi maisha ambayo wanawaza leo hichi kipande si cha kwangu, nafanya nini baadaye kishaondolewa, naenda wapi? Sasa nikuletea barabara, utawaza barabara, utawaza kipande chako cha ardhi? Kwanza utajiwazia wewe. Na ndio maana nikasema wacha nipambane na migogoro ya ardhi, tumalize migogoro ya ardhi, tuingie kwenye changamoto nyingine. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho nimekuwa nikifanya, na ninafahamu wanachalinze wamesema DC mbona tumuone takriban sasa wiki 4. Ndugu zangu, nilikuwa napambana na migogoro, na ndio maana nimesema wale wote ambao wanajua na migogoro nitawapitia, nitapita kitongoji kwa kitongoji kama ambavyo nimefanya kwingine. Hapo vipi? Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mmenipa changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwa ni swala zima la barabara, na ndugu zetu wa TARURA wameeleza vizuri sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema awali, fedha tunapata kwa awamu. Kila bajeti inakuja na maelekezo yake. Awamu ya kwanza kama ambavyo injinia amesema, tunaenda sasa kutengeneza kifusi kidogo cha udongo, kuweka mazingira mazuri, halafu tukipata fedha awamu inayofuata tuweze kuendelea. Kiasi cha shilingi milioni 33 kimeshatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe ndugu zangu, kidogo tulichokipata tukipokee kwanza, tuone kazi inavyokwenda. Lakini niwaambie, nimefanya Bagamoyo, nadhani na huku pia halmashauri lazima tufanye hivyo. Nimekuwa nikiangalia maeneo ambao tuna wawekezaji, lazima tuwashirikishe. Kwa tunapopokea fedha kama hizi, huwa naitisha mikutano pamoja na wawekezaji, kwa sababu wawekezaji hawa nao majukumu yao ni kusapoti serikali. Kwa hiyo wale tuwashirikishe viongozi wenzangu, fedha zinapokuja kabla hatujazitumia, tukae vikao na wawekezaji, tuone na wao wanaweza kutusaidia nini. Na mimi nimekuwa nikisema sana, tusipende sana kupokea fedha. Mimi napenda tupokee material. Mtu akisema anaweza kuleta kokoto, alete kokoto. Anaweza kuleta mchanga, alete mchanga. Anaweza kuleta gari kwa ajili ya kuweka mambo sawa, afanye hivyo. Tusipende sana kupokea fedha. Hapa wilaya ya halmashauri hii ya Chalinze tunao wawekezaji. Hebu ndugu zangu tuwatumie. Haya mambo ya kwenda dakika mbili unaogonga hodi, leo unataka mchango huu, kesho, hebu tuwatumie kwenye mambo ambayo yanaleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwa kwenye hili ndugu zangu, kweli tumepokea milioni 33, lakini kuna haja ya kukaa vikao na wawekezaji, tuone namna bora ya wao pia kutusaidia ili tuweze kutengeneza barabara zetu. Kwa hiyo fedha hizi zimefika, ndo kama alivyosema Jumatano, na mimi ningeshauri sana fanyeni mkutano na wawekezaji wenu ili tuone wanatusaidia vipi, tuongeze na fedha tulizopewa na serikali ili mambo yaweze kwenda. Kina mama mpo? Waume zetu huwa hatuachii vidola vihela kidogo, Anatoa 1000, si ndio? Lakini anategemea atapata nini? Pilau, biriani na mengineo, sio? Ila si wenyewe tunajua jinsi ya kufanya. Ukipewa kale ka 1000 na wewe unajiongeza mwanamama ili maisha yafanyaje? Yaendelee, au sivyo? Sasa tumeshapewa milioni 33. Hebu na sisi tuone tunafanyaje ili mambo yaweze kwenda. Jambo la pili ni kuhusu umeme. Nashukuru maana nilikuwa nataka nimbane, lakini nimepata na mimi nimejiridhisha. Nilikuwa nauliza hali halisi ikoje. REA tayari awamu ya pili washaleta mwisho wa mwezi huu katika yale maeneo ambaye ameshatoa maelekezo tutayafuatilia. Mheshimiwa diwani upo, viongozi, afisa tarafa upo na wengineo, naomba tufuatilie. Mwisho wa mwezi hawajafanya hivyo, mnafahamu. Naomba mniletee taarifa kwa wakati, na mimi mwisho wa mwezi baada ya kuwa wamekamilisha nitakuja kukagua na nitafanya mikutano na nyewe. Lakini pia suala la maji, tumeambiwa tayari maji yameshafika katika maeneo yenu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yana changamoto, na awamu ya pili wamesema mpaka Ijumaa ya wiki hii mtakuwa tayari mmeshawekewa koki. Mapo vipi? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Injinia wa darasa iko wapi?
Mwananchi aliosema ombi jipya yuko wapi? Chukua namba yake, mfuatilie Ijumaa ukija uje kumsaidia na jambo lake liishe mpaka Ijumaa. Ndugu zangu, kwenye suala la ardhi, sheria iko wazi, inajieleza. Changamoto ya sisi viongozi ni walafi. Mmeshaambiwa uwezo wenu wa kugawa maeneo ni hekari 50. Hizo hekari nyingine mnazitoa wapi? Mna mamlaka gani ya kugawa hayo maeneo? Afisa ardhi na kuelekeza uje ufanye operation yale maeneo yote yaliyogaiwa na vijiji bila kufata utaratibu yarudishwe serikalini. Na wale wote waliohusika, viongozi wote, nataka majina yao, hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Mamangu mwenye shauri lako ambao liko mahakamani amekujibu ndio. Doris, chukua namba zake, naomba uchukue details zake, twende tukafuatilie mahakamani, tujue tumsaidie mama kama ambavyo tumefanya Mapinga. Hili swala la mwekezaji, hekari mnazosema 66.8. Ndugu zangu, ardhi inapogawiwa inafata utaratibu, na mimi sipendi kuwa mnafiki. Kwa wale ambao wamefanya kazi na mimi wananifahamu, sitaki maneno, nataka vitendo. Kama kweli eneo lako limechukuliwa na mwekezaji, nataka nipate nyaraka. Uje na nyaraka, kama mko 20, mko 30, mko 50, tuzipitie. Mimi Mapinga nimesharudisha mashamba na mnafahamu, nimesharudisha viwanja mnafahamu, lakini lazima tupate utaratibu. Kama una eneo umenyang'anywa na umepata utaratibu wa kununua au kumilikishwa, nataka nipate nyaraka zako. Njoo ofisini Ijumaa na nyaraka mlizokuwa nazo. Lakini hata huyo mwekezaji hatatoka salama. Bahati nzuri sasa hivi tunaye waziri wa ardhi ambaye ni msikivu sana, na tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, lakini pia tunafanya kazi na ofisi ya mwanasheria mkuu. Yote haya ni kuhakikisha tunatatua hii migogoro ya ardhi. Kwa maana hiyo, hata yeye aliyenunua, afisa ardhi nataka faili lake tunaenda kulipitia upya, tujue amepataje, amemilikishwaje, mambo yote tuyapate ili tuweze kurudisha kwa wananchi kama ndivyo maelekezo yalivyo. Ndugu zangu, mmezungumza kuhusu swala la wafugaji. Hili swala la wafugaji ni swala ambalo linahitaji sana nguvu. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimepigana vita ya wafugaji. Kabla sijaja Bagamoyo nilikuwa Mvomero. Mvomero ndio migogoro mikubwa ya wakulima na wafugaji ambayo ipo. Changamoto ambayo tunayo sisi wakulima, tukipewa vijisenti vidogo tu tumeshasahau kila kitu. Kesi hutaki tena, unaendelea na mambo yako. Lakini pia tunao viongozi ambao sio waadilifu, kwamba mwananchi anakuja anaelezea shamba langu limeliwa, kwa nini usiende kwa wakati ukamshughulikia? Unapoendelea kuchelewa, maana yake unapoteza ushahidi. Lakini kingine, hii mambo ya kila saa kusema kaeni muelewane, kaeni muelewane, halitokalishe migogoro hii. Lazima ifike hatua tuungane wakulima. Sisi wakulima tunaonekana ni watu dhalili sana, kwa sababu anajua wewe umelima eneo lako Kwa milioni 5 ataingiza ng'ombe zake, humfanyi chochote, ataenda kuonga kwenye ofisi ya kijiji, akimaliza huko anakuja pale walongolongo nyingi, hamna chochote, unapewa shilingi 30,000, 40,000 unaondoka. Mimi nilishika kidedea, Mheshimiwa diwani wenu shahidi, vita niliyopigwa najua Mwenyezi Mungu. Lakini kibaya ni kwamba wewe utasimama kupigania haki za wenzako, lakini baadhi ya wenzako wanakuacha njiani. Hata tufanyeje? Haya, tunawaambia si muunde kamati ya maridhiano, sijui mfanye nini, hakuna lolote litakalotusaidia. Hawa makamati zenyewe ndio wale wale, utabadilisha kamati itakuja nyingine, ni wale wale eh? Na wengi wanatamani kuingia kwenye hizi kamati kwa sababu wanajua watapata fedha. Kama tunasema sheria ndogo zipo zifuatwe, zifuatwe kweli. Kwa nini leo niambie kwamba kuna sheria ndogo, afisa nani? Mifugo. Watu hawa wanafuataje hizi sheria kama wewe bila kuwasaidia? Eneo kama hili tunakubaliana kama ni operation, ifanyike operation, tunaogopa nini? Si sheria zipo, ziko wazi. Ndio maana wananchi wanasema viongozi mko huku chini mnafanya nini? Kazi yako ni kutusaidia sisi. Mimi nahangaika na ardhi, wewe hangaika na mifugo huku. Leo ukija ukiniambia wananchi wangu undeni kamati, ngeweza hapo sijui sheria ndogo. Haya mama, unaifahamu sheria ndogo mama ya ufugaji? Sasa kwa sababu tusio na siasa, tuongee mambo ya kuwasaidia wananchi, na ndicho ambacho Mheshimiwa Rais anakataza. Siasa hazitakiwi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Na mkurugenzi, kwa staili hii, kama watu hawawezi kufanya kazi, ondoa, tuletee watu wanaweza kufanya kazi. Kazi ya mtaalam ni kuja kusaidia wananchi. Leo unavyosema una afisa mifugo hapa wakata, yuko wapi? Leo nikiuliza hapa, wewe unamfahamu hata afisa tarafa? Mmeshawahi kumuona? Mmemwona mara mwisho lini? Sasa leo tunasemaje tunasaidia wananchi wakati gavana ambaye ndiye afisa tarafa anayemwakilisha mheshimiwa mkuu wa wilaya haonekani kwenye eneo lake, atawasaidia? Lakini anakwambia kila siku niko kazini, kila siku niko kazini. Mmemuona lini? Lini kaja kufanya mikutano kwenu? Sasa atakayewasaidia kina nani? Kama viongozi hatuendi kwa wananchi. Afisa tarafa utaweka kambi hapa pamoja na afisa mifugo, fanyeni kazi za operesheni, saidieni wananchi. Mtu anawekeza milioni 5 akalipa milioni shilingi 30,000, alafu leo tunasema serikali tunamsaidia. Tunamsaidia kitu gani wakati tunamuumiza? Haya mambo hayatakiwi. Kama rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatoka kwenda kwa wananchi, sisi ni nani tusiwashughulikie? Kiongozi asiyeweza kusaidia wananchi wake atupishe, tutafute mwingine aweze kusaidia wananchi. Kero za wafugaji ninawapa wiki 2, wewe pamoja na afisa mifugo mfanye hiyo kazi na nipate ripoti. Ndugu zangu, mmezungumza swala la wanyama waharibifu tembo. Nimesema daima sipendi kuongea siasa. Katika moja ya changamoto kubwa tunazokumbana nazo ni jinsi ya kuwadhibiti tembo. Ndugu zangu, nikiri mbele yenu, serikali bado inahangaika kutafuta namna bora ya kuweza kumaliza hii changamoto.
Leo nikisimama na kuambia kwamba kero hii imeisha, kesho nitashughulikia, nitawadanganya. Hata mwenzangu kasimama pale siasa tu, na nilitamani nichukue simu nimtandike nayo hivi, nimwambie acha, kaa kimya. Kwa sababu kwanza vifaa hatuna, wataalamu wenyewe hawapo, wanazidi wale kuongezeka, wanasogea maeneo yetu, ndio uhalisia. Leo mkiona bungeni kila mbunge anayesimama anazungumzia swala gani? Tembo. Lakini mmemsikia waziri kasema, mimi niwaambie ukweli, hali bado ni tete. Tunahangaika, tutafute njia bora. Katika kipindi hiki, ndugu zangu, tuendelee kuwa wavumilivu na tuchukue tahadhari ambazo zimeelekezwa na wataalamu wetu. Ndugu zangu, kuhusu swala la elimu, mkurugenzi kalizungumza vizuri sana. Sekta ya elimu, lakini pia sekta ya afya ni maeneo ambayo bado tunahangaika na hizi kada, kuendelea kupata wataalamu mbalimbali ili waweze kutusaidia, na kila tunapoendelea kupata basi tunahakikisha tunapeleka na maeneo mengine. Amesema vizuri sana, kuna maeneo mengine ndugu zangu, sisi hospitali ya Msoga tu pale wataalamu tuliokuwa nao tukiwaambia ni hospitali mtakataa, lakini kila mtu anajua nyumba yake, sio kila siri lazima ufanyaje uitoe hadharani. Kwa hali ilivyo na kwa mujibu wa takwimu, lakini vile vile kama ambavyo ameelezea mkurugenzi, tuendelee kwa hawa tuliokuwa nao, tuwatumie hawa hawa, tuendelee na huduma mbalimbali. Kwenye kituo cha afya vifaa vimeshafika. Tunaendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutuona kwa kweli na sisi kutuletea vifaa. Na mimi ni mama mwenzenu, ni mke, lakini pia nina watoto, leba naifahamu. Kwa hiyo tunapozungumza swala hili na mimi kwa 100% linanigusa. Kwa hiyo mtaalamu akishapatikana, hatuwezi kufanya papo kwa papo, lazima tutaanza taratibu ili tuone namna bora ya kuweza kuwahudumia. Kwa mpaka Jumatatu mtakuwa mmeshaletewa mtaalamu wa usingizi, na baada ya hapo sasa operation mbalimbali ziweze kuanza. Hapo vipi? Kina mama oye! Lakini pia kuna swala la TASAF ambalo umelizungumza. Hii lazima aje mtaalamu wa TASAF. Hapa tatizo ni elimu, Mheshimiwa Diwani, wala hamna kitu kingine, kwa sababu elimu ya TASAF lazima watu waielewe. Kuna mwingine anaweza akasema mimi nishakuwa mzee lakini natakiwa nipate TASAF. Sio lazima uwe mzee upate TASAF, kuna taratibu zake. Kwa hiyo mkurugenzi, nikuelekeze uweze kuwaleta wataalam hapa waweze kukaa na wananchi wawaelezee namna bora ya kupata fedha za TASAF. Lakini pia kuna mama alizungumza kuhusu mikopo na akasema hatujaambiwa chochote. Ndugu zangu, siku hizi bahati nzuri serikali huwa inatangaza kila kitu kwenye maredio, kwenye TV. Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimama bungeni na akaelezea kwamba serikali imesimamisha mikopo kwa wakina mama, vijana na ndugu zetu wenye ulemavu baada ya changamoto mbalimbali kujitokeza, na wakasema wanatafuta namna bora ya kuweza sasa kurudisha ili sasa wananchi wapate. Tuwe wa kweli, fedha zilikuwa zinatolewa wengine haziwafikii. Sasa hii ilikuwa ni changamoto. Leo mtu anapewa kikundi kikundi hewa, wale wanaohitajika hawapewi. Baada ya kugundua hivyo, ndio serikali sasa ikaamua isitishe ili ije na mpango uliokuwa bora. Na uzuri mmoja, mwezi mmoja uliopita, waziri mkuu alisimama bungeni na kusema ya kwamba anaanza kwa hatua kidogo kidogo. Wameanza na halmashauri 10 kuangalia hali ikoje, baadaye wataendelea kuongeza na halmashauri nyingine. Niwasihi sana kina mama wenzangu, katika kipindi hiki tuwe wavumilivu. Lakini ni kweli unavyosema, kuna hii mikopo nini umiza kausha damu. Kausha damu kweli ni nzuri, lakini ina madhara yake makubwa sana.
Leo mtu, mimi nimeona wananchi wengi wanakuja kulalamika ofisini, mikataba haieleweki, hawana mikataba, wanajua hamjui kusoma wala kuandika, wanaenda kuandikia vitu vya hovyo. Akikuta pale una kifriji chako achukue, umenunua kitanda chako tu kidogo wachukue ule. Sasa mwisho wa siku, shoga yangu, hata huyo mume utamkosa. Sasa kitanda kanunua ili muweze kustarehe, tena kimeondoka, itakuwaje?